Kiufupi mimba ya kwanza tulitoa mimi na yeye, mpaka kuna wakati wa deki zile za hivi, mpaka niliuza deki yangu ya kuingiza mkanda mkubwa. Mimba ya Nasibu ilitokea baada ya mimi kufanya naye kutoka yule muda pasuka, kusema kwa ndio kupatikana kwa yule mtoto, na alikana ile tumboni zaidi ya siku 3. Tukaenda hospitali kuja kutoka na ile kurudi tena kuja kuchekiwa ndani ya mwezi, akaambiwa kwamba ni mjamzito. Ila mimi kwa leo nimefurahi, nimejisikia.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Aliozungumza leo mimi nimejisikia raha, nimejisikia faraja kwa sababu kuna mengi yalikuwa najiuliza katika nafsi yangu, katika moyo wangu, kwa nini nikihitaji kitu nakuwa nakosa afu wengine wanakuwa wanapata. Kumbe kiundani sielewi, wenyewe walikaa na mtoto wake walipanga katika mambo yao, na mpaka leo nimepata jibu kamili kwa mama mwenyewe kama mhusika kwa muda huu mchache kwamba mimi sio baba yake, ni baba mlezi. Kwanza nashukuru sana swala kama hilo. Kwanza nimefurahi sana kwa uwazi na jinsi ilivyo. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa kama Diamond Platnumz, Nasibu Abdul atalikatisha kwangu, na imani kama naye alivyosema mama mwenyewe mhusika kwamba Queen Darleen sio dada yake, alimlea. Na imani Queen Darleen kama tabaki mimi kwa babake, basi mimi nimempokea kama mimi nikiwa babake. Ila kwa fupi, kama kwa fupi sina uwezo wa kuzungumza zaidi, ila asitumie jina langu, tushaachana, atakuwa kama Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe. Licha kwa baba mzazi, baba mlezi, nitabakiwa kama baba mlezi kama mwenyewe atavyoniita. Ila nimefurahi leo kutokana hapa faida wa binadamu au Tanzania nzima ambao walikuwa wanajishua kitu ambacho tofauti, mpaka kwa kiniona mimi nabeba mizigo sipati misaada. Maana leo washapata faida ya kuona kwamba mimi kumbe sio muhusika, ndio maana nilikuwa sipati misaada wa aina yote kutoka kwa yule mtoto. Mimi kwa fupi tu nimeshukuru mmetokea, nimefurahi kulijua hilo hapo. Ila tu unaweza ngatoa rating chache tu. Yule mwanamke amefeli kidogo, hata yeye mwenyewe kuja kumwambia mtoto swala kama hilo, mimi si babake tangu udogoni na sasa hivi, kwa sababu kuna mengi yaliyotokea kama mambo ya kuishi naye, kwenda naye hospitali, kumpeleka mpaka jinsi tunapokuja anajifungua, mpaka tunaishi naye na mpaka mtoto alivyokuwa mkubwa, mpaka anakuja tunagombana naye yule mtoto form 1. Sasa hivi mtoto kapata kipato ndo anakuja kutamka kauli kama hiyo. Mimi naona kitu ambacho ni vyema, na kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa naomba misaada ambayo kumbe nilikuwa sipatiwi, nafikiriwa kumbe nilikuwa sio mhusika. Inawezekana alikaa na mama na mtoto ameyapanga. Mimi nimefurahi kwa hilo tu na nimefurahi mmekuja. Ni neno fupi tu, kwa ufupi ni hilo tu la kulizungumza. Sina zaidi ya kuzungumza zaidi ya hayo. Na mengine yote mengine sina. Kiufupi mimba ya kwanza tulitoa mimi na yeye, mpaka kuna wakati wa deki zile za hivi, mpaka niliuza deki yangu ya kuingiza mkanda mkubwa. Mimba ya kwanza tulitoa. Mimba ya Nasibu ilitokea baada ya mimi kufanya naye kutoka yule muda. Action naweza nikatukana, lakini inabidi niongee. Pasuka kusema kwa ndio kupatikana kwa yule mtoto. Na alikana ile tumboni zaidi ya siku 3. Kaenda hospitali kuja kutoka na ile kurudi tena kuja kuchekiwa ndani ya mwezi, akaambiwa kwamba ni mjamzito. Ila mimi kwa leo nimefurahi, nimejisikia niko huru kutokana na kama ninavyozungumza, nilikuwa nikihitaji mahitaji, mpaka nilikuwa nikipigwa picha za kudhalilishwa, nilikuwa mimi sio mweusi. Na mama akashazungumza mimi sio mwanangu, basi na mimi nazungumza kwa leo nafsi kwamba umati wote wa Kitanzania, Diamond Platnumz sio mwanangu, sihusiki naye na sipo katika familia yao. Mungu awabariki, waendelee na maisha yao. Mtoto agombaniwi, hata mpaka wa nyumba ugombaniwi. Kama riziki riziki, ama sio riziki yako achana nacho. Na imani kama narudia tena, angekuwa hana kitu tusingefanya kitu kama hicho. Mimi na imani kama angekuwa mambo ya kifamilia asingeongea katika TV, katika radio leo live, ingeitana pembeni kifamilia. Kwa hiyo amenivunjia heshima, kanivunjia adabu, kosea mimi kunielewa kutokana na upeo wa pesa aliyopata au ulimwengu aliokuwa nao sasa hivi kipesa, au jinsi alivyo kisamani yeye anavyojiona kwamba afi au hivyo vitu alivyokuwa navyo yeye ndio vishamfanyisha awe jeuri, mwenye kiburi, aelewe ni nani. Mimi na imani tu Nasibu kama Nasibu alitakufa, atabaki Diamond. Kama mama alivyozungumza leo, ataenda kupelekwa kwenye kaburi la baba yake, ataambiwa ndio baba yako aliyokufa, kaburi lake ili hapa, jina langu ata cancel, na ataenda kuonyesha familia yake kama familia yake upande mwingine ambao anaosaidia naye katika kampuni yake. Kwa mimi nawaombea dua, na mimi nimeshukuru kwa leo kulijua swala kama hilo. Nasema kwamba kwa roho safi sijajikunja, kwanza nimefurahi, ilikuwa najishughulisha kitu ambacho sikijui kiundani. Kumbe kile kitu kilikuwa si damu yangu, sio riziki yangu, ndio maana nilikuwa nababaishwa kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Nasema nashukuru sana kwa sina mimi na imani hata mimi simuelewi mtu aina yote zaidi ya mimi. Ndio maana mimi nadhani hata nyinyi wenyewe nimeona hamjawahi kumfuata au hamjawahi kumuhoji. Basi ndio maana nimesema imekuwa vizuri, ndio maana nilikuwa nakwambia mkiwa mnahoji nendeni upande mbili. Lakini imetokea vizuri, kazungumza mwenyewe, mimi nimejisikia vizuri sana. Kumpokea, toa, kaa, kumlea.
Mpaka nagombana na mama, mpaka kuna picha alizirusha mama yake katika media fulani, wakati fulani nilikuwa naye. Yani ni vitu vya kawaida. Sema ni pesa iliyomchanganya na muda. Kwanza mimi mwenyewe nashukuru kusema Nasibu sio mtoto wangu, nimepata uwazi na ukweli, sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navihitaji, kwa sababu hanisaidii kitu. I never, niko kwangu, nakula mahitaji yangu, changu kidogo nachokipata ndio hajanisaidia chochote, sio Mwenyezi Mungu alionipa. Alinipa kitu ambacho kusema cha kupumua ni muone kupita kiwango. Faida kwanza vizuri, faida anapata yeye. Kishamwambia babake kafa, tena kumuonyesha kaburi la babake, ataishi na maisha yake kama kawaida, atajiita Diamond Platnumz. Nickname yangu ime crash mpaka sasa hivi. Ataamua kama Queen Darleen atakuwa dada yake au sio dada yake, atakuwa mfanyakazi wake. Okay, bye. Mimi ndio hicho naishie.